Mtazamaji, karibu tena, unaendelea kutazama matangazo ya NTV ya dhuhuri, nikiwa nimechukua usukani kutoka kwa mwenzangu Frida Mwaka. Mimi naitwa Lofty Matambo. Tunaangazia maeneo mbalimbali tangu jana, leo hadi hapo kesho ambapo kitakuwa ndo kindumbwe ndumbwe. Lakini kiduchu tu labda nikupe taswira na ramani ya hizi chaguzi ndogo zinafanyika wapi na wapi. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imetangaza kwamba tayari kuna wagombeaji 181 ambao wameidhinishwa kuwania viti 24 katika chaguzi ndogo hizi katika maeneo mbalimbali nchini. Na katika useneta kaunti ya Baringo tumekuwa kule na mwanahabari wetu Ruth Sarmwei ili kuweza kutueleza ni kipi haswa kinachoendelea katika maandalizi na yako sawa. Mbali na useneta pia kuna wabunge na kuna maeneo bunge sita ambayo yanang'ang'aniwa. Mbeere Kaskazini kuna Malava, Kasipul ambapo tumekuwa kule na mwenzetu Bernardo Juang katika kaunti ya Homa Bay, Kakamega na huku ni Mbeere. Tuna Magarini katika kaunti ya Kilifi, Banisa na vile vile Ugunja. Pia kuna wadi 17 wawakilishi wadi wanatafuta kujaza nafasi hizi ambazo ziliachwa: Chewani, Fafi, kuna Mumbuni Kaskazini, Lake Zone na Nam, kuna Angata na Nyokie, Tembelio, Metkei, Chemundu, Kapngetunyi pamoja na Narok mjini, bila kusahau Purko. Wadi zingine saba zilizosalia ni kama unavyoziona kwenye kiwambo chako, ikiwa ni ya Kisa Mashariki, kuna Kabuchai Chwele, Nyamaiya, Nyansiongo, Ekerenyo pamoja na Kariobangi Kaskazini ambapo ni katika kaunti ya Nairobi. Mwenzetu Victor Ngaruiya alikuwa kule akitupasha maandalizi pamoja na kibarua ambacho atakayechaguliwa atakuwa nacho kuweza kutekeleza haswa huduma kwa wakazi wa Nairobi, eneo hili la Kariobangi Kaskazini.